Hapo sawa, mambo swafi. Leo ndio ile siku. Kama kawa, show ni Juu ya Game. Majina ni Abiud Pararo.
Yes, burudani is burudani wadau, karibuni tena ndani ya show bomba, show ambayo inakupa burudani katika ulimwengu wa kandanda. Show ni Juu ya Game. Kama kawa, Eric Antona in the house. Twende nalo.
Ndio hiyo sasa, Friday Night Football inaanza sahii. Edition moja ya huzuni sana. Eriko, hii edition huzuni kwa nini maze?
Yes. Kule Manchester bwana.
Manchester wapi? Manchester iko mbili.
Yes, ndio inaelezea sasa. Twende pale Manchester United, au sio? Manze, kocha wetu mpendwa, manager mwenye tulitarajia atafanya mapinduzi pale.
Ruben Amorim.
Kabisa manze. Alifutwa kazi.
Manchester United ilipiga Ruben Amorim kalamu. Coach mwenye alikuwa ameonyesha potential.
Kabisa manze.
Sasa hii jo mzee ni makiateka tu pale. Manchester United imejaza makiateka mbaya sana. Caretaker anakuwa replaced na caretaker.
Kabisa manze.
Na ni ma legends, au sio?
Wote ni ma legends.
History ya legends jo unaichukuliaje?
Sioni legend yoyote pale wa Manchester mwenye ni kocha mzuri. Sionelei kabisa. Sisemi ati legends si wazuri, but ukiangalia Arteta ni legend wa Arsenal. Imekubali, sio?
Imekubali, imekubali.
Zidane alikuwa legend wa Real, ilikubali.
Kabisa.
Alishinda ma Champions League kadhaa pale. Lakini Manchester legends wetu ni mdomo tu ndo anajua.
Mdomo unajua, na pia usisahau mazee, walipiga kelele na back four, au sio?
Kabisa.
Back four ile jo, back three ilikuwa ni kidogo Amorim anaambiwa jo hiyo system jo change.
Haichezi.
Back four ilikuja ikukuja.
Ilikuja.
Iliwaka iko waka.
Imeanguka vibaya sana.
Kichapo.
Juu ukiangalia Man U ilipiga Brighton.
Na usisahau hiyo Brighton pia kuchapwa. Man U ilikimbiza Brighton mbaya sana hiyo game.
Sana sana sana. Tuliattack, XG yetu ilikuwa juu, au sio?
Na pia hiyo game ilikuwa 3-0 before Brighton wame come back.
Yeah. Na ukiangalia sasa hii ya recently Brighton wamepiga Man U na back four.
The only difference mimi naona Manchester United round hii ni Sesko anafunga. Sesko anafunga, anaziweka yenyewe. Anaziweka mabao, lakini sasa bao zake jo azihesabu because amefunga but Man U inalala.
Tuna lose.
Au sio?
Kabisa manze. Tuongelee kwa undani. Lakini kwa sasa acha turudi nyumbani kidogo. Tuone venye KPL ilikuwa, sio?
Kweli.
Naona kuna mbwembwe sana, FC wanapiga kelele mbaya.
Maisha yangu yote sikudanganyi. Mimi nimegrow nikijua FC Wanaingwe. Hata kidogo kidogo nilikuwa na support kidogo, jua kama fan wa serikali. Kidogo pale mashemeji pia unaweza kuona watakia mazu.
Kama kawaida manze, shemeji yako lazima mtakia mazuri.
Wanaingwe sijui kuwa na shida na nyinyi. Lakini jo sikuwa ijua na mdomo hivi. Wanaingwe na Arsenal hamna tofauti jo.
Ni kuwa ambitious manze, lazima uwe ambitious manze. Wanaiona, wanaona hii season inakuwa yao.
Sio ni mapema mzee. Ndio tu tumeingia second half.
Kweli.
Na second half unajua kitu yote inaweza happen. Sasa hii Eric, acha nikwambie.
Yes.
Gor waamue jo kuenda back to back, back to back, back to back. Wakose kulala.
Shida sasa.
Ingwe watabeba.
Shida sasa Gor wana lack consistency sasa.
Ni kweli?
As long as una lack consistency kwa football, huendi popote. Utabaki tu hapo tu stagnant.
Hebu niambie table ikoaje?
Ingwe ashaingia 30. Sio? Gor iko nyuma yake hapo na 27 points.
Ingwe imewachana point ngapi?
Points ni 3 wameachana.
Hii mdomo ni ya nini Jericho?
Alafu pia wako na 2 games in hand. Ingwe wamecheza 16 games. Gor imecheza 14 games.
Nikumbushe ile msemo ya Gor ile.
Gini Oseka.
Ndio hiyo sasa. Gini Oseka. 2 matches in hand. Ingwe ni kelele mzee.
Lete jicho tu, sio?
Jicho hii ni kuangalia.
Hata tuone venye mambo inaendelea, sio? So kwa haraka haraka, Mathare United ilipigwa na Murang'a Seal 2-0. APS Bomet ikadraw 1-1 na Mara Sugar. Bandari ilipiga Kakamega Homeboys 2-1. Posta Rangers wakadraw 1-1 na Kariobangi Sharks. Gor ndio hii sasa nakwambia, hawa sasa wana la consistency. Wakadraw 0-0 na Shabana.
Hii ilikuwa bahati mbaya tu.
Kuna cha bahati mbaya kwa football.
Acha nipatie difference kidogo. Ile Arsenal na City sahi. Kuna time Arsenal ilikuwa imeacha City na 2 points.
Yes.
Tukasema hii naye Arsenal kuna vile watashikwa, au sio?
Yeah.
Sasa Arsenal imeacha City na points ngapi? Sita.
Yaani sita, yeah.
Si ndio? Tumesema Arsenal wanaenda na Ingwe.
Wanaenda na Yes.
Wakiacha Gor na point 6.
Yeah.
Ndakubali. Lakini kwa sasa bado ile msemo, nikumbushe msemo.
Gini Waseka.
Ndio hiyo sasa.
Safi. Ulinzi wakadraw 1-1 na Nairobi United. Then game kubwa Tusker ikapigwa 4-0 na Leopards. Hata tulikuwa tujawaambia bado hiyo results, ndio?
Kweli hatukuwa tumewambia.
Top 5 inakaa hivi. Number 1 na 2 Gor, hao tushawaambia. Number 3 Kakamega Homeboys 24 points. Number 4 Shabana 24 points. Number 5 Tusker 24 points. So 3 to 5 wametie 24 24 24.
3 to 5 wametie. Last week tulikuwa tumesema wameachana points ngapi?
Ilikuwa ni 4 points.
4 points.
Yeah.
Sasa hii number 1 to 5 wamechana ngapi?
6 points.
6 points.
Yeah.
Gap inazidi kufunguka, eh?
FC anazidi ku?
Haina wasi, wacha tuone. Wacha tuone hii hapa.
Yes.
Wacha tuone.
Umesema tujione, acha tutajionea, au sio?
Kabisa.
Safi manze.
Kabla tutoke hapa hivi nyumbani.
Yeah.
Ingwe next wazara nani?
Ingwe next wako na APS Bomet. Rahisi sana, hiyo ni mboga.
Hiyo ni mboga kwa ni mboga.
Points 3 mfukoni.
Hiyo imeingia points 3 imeingia Ingwe next weekend, au sio?
Yeah.
Hii hataongea sana. Na Green Army.
Green Army wanapatana pale na Mara Sugar.
Mara Sugar.
Yes.
Mara Sugar sio rahisi.
Mara Sugar anasumbua sumbua.
Nasumbua sumbua kidogo.
Lakini statistically hiyo game ni rahisi kwa Gor.
Ile Gor.
Wakipoteza
Gor wakiamua kwenda full, au sio?
Kabisa. Wanafaa wapate points 3 kwa hii game.
Haina wasi. So wacha tuone kama points itafunguka ama Gor wataifunga, au sio?
Kabisa kabisa.
Hapo sawa. Tuende wapi?
Tuende kwa the biggest tournament in Africa, AFCON. So far so good, inaendelea fiti. Na kuna maplayers kadhaa pata inspiration kutoka kwao. Unaoneleaje hii kitu?
Inspiration kwa ama player wa Afrika hawa.
Yes. Mbona tone yako iko chini?
Tone iko chini kwa sababu kimoja. Unajua nilikuwa na expect rangi yangu, na rangi yangu hii ndio Afrika.
Yeah.
Hii rangi hii, eh? Lakini jo mzee, hawa Arabu mzee.
Wanafanya mambo.
Hawa Arabu wanachafua.
Kweli kweli.
Asa ni Afrika kweli? Ama juu ukiangalia Morocco, tuanze kuongelea story ya borders, eh?
Yeah.
Border ya Kenya, jirani wetu wa Kenya ni nani? Nitajie tu kwa wale unajua kadhaa.
Kuna hapo Uganda, kuna TZ hapo.
Uganda, Kuna TZ, kuna Sudan.
Wako kadhaa kadhaa hapo. Yeah.
Border wa Morocco ni nani? Border wa Morocco, Border wa Morocco si France.
France ama nani? Nani?
Border wa Morocco ni Uspania.
Spain.
Spain. Border wa Kenya ni Uganda na Tanzania. Na tunasema Morocco.
Yeah.
Tunapata naye AFCON, au sio?
Yes.
Player wa Morocco akivuka border kwenda kucheza boli yake ameenda kucheza wapi? Spain, au sio?
Kweli.
Player wa Kenya akivuka border anaenda kucheza ball wapi? Somalia, au sio? Sawa. Tutaka chap. Kusema tu kweli. Hapo ndio mimi naona difference. Ndio maana ukiona jo boli ya Morocco, ukiona boli ya Egypt, wala sana gusa.
Kabla tujaenda mbali, acha nikupate inspiration yangu kutoka kwa damu nyeusi. Mwafrika kutoka kule Burkina Faso. Kuna mchezaji anaitwa George Minongao. 3 years ago, 2023. Huyu jamaa kwa training tu macho ili kumwashawasha pande ya left, I think. Mwashawasha kidogo kidogo imekuwa red. Unaona? Sasa jamaa nadhani tu hii tu ni changamoto kiasi tu, unaona? Itakuwa sawa kesho. So labda kesho yake sasa jamaa kuamka macho Macho imefura.
Imefura.
Unaona? Ikabidi jamaa aende akaangalie daktari wa macho. Kwenda mwanze kaambiwa ilikuwa ni infection. Kuna infection iko hapo ndani na inafaa afanywe surgery pale. Unaona? So si sawa, akaenda surgery, kwenda surgery manze, bahati mbaya jamaa akakuwa blind. The left eye ikakuwa blind.
Macho moja,
So daktari akamwambia manze hutaweza kuendelea kucheza ball.
Ehe.
Unajua nini ilifanyika? Amini usiamini, huyu mjamaa George hakukata tamaa. Aliendelea kutrain.
George anaanza na macho moja.
Yeah, George anacheza na macho moja.
Hey.
So imagine jamaa hiyo challenge alikuwa nayo na macho moja manze, jamaa bado anacheza ball na anacheza at top level. Juu jamaa ako anachezea ile MLS. Seattle Sounders, unajua hiyo timu, si ndio?
Si MLS akina Messi huko, au sio?
Kabisa manze. Na pia bado pia alicheza AFCON pia na Burkina Faso. Na pia alifunga equalizer. Alikomboa na waliweza kushinda hiyo game.
Hiyo ni inspiration.
Hiyo ni inspiration big sana manze.
Hiyo ni inspiration, hiyo ni noma, Hiyo wapige moral kidogo kuhusiana nao kijana.
Kwangu. Kabisa manze. Kwa players, challenges yoyote yenye unapitia bana, isikuweke chini. Unaona? Bora kuna commitment, determination na una hiyo resilience manze.
Kweli kabisa.
Unaona?
Na tukiwa tu hapo kwa inspiration Eriko, kuna inspiration fulani nataka kuiongelea.
Yes.
Lakini wakumbushe wafadhili ni nani?
Kabisa manze. Kama kawaida sponsors wetu wenye wanafanya tunakuwa hapa kila siku manze. Ni tushinde.com. Kama ukiingia pale manze, bonuses kibao, au sio?
Noma sana.
Free bets ziko pale vile na pia deposit yako manze haiguswi, haina tax hata kidogo.
Kabisa kabisa.
Kabisa manze.
Eriko venye anaongelea juu ya wafadhili. Kuna students kadhaa tushinde.com wamekuwa wakiwa sponsor.
Kabisa man.
Na kuna kijana fulani alipigaga D kwa KCPE.
Alipata D kwa KCPE.
Alipataga D. Akaachwa, sijui kama ni D minor, kati ya D D minor hapo hivyo. Mzazi wake akakuja ile kidogo ile akiomba tu saidi.
Oh, request usaidizi.
Ndio, mtoto wangu alianguka lakini naomba tu aingizwe shule. Tushinde kubagua. Kijana akapelekwa chuo form 1.
Ndio.
KCSE imeisha juzi. Alituma ujumbe. Kijana ampiga ngapi?
Ngapi?
Ampiga B.
B plain.
B plain.
Noma sana.
Hiyo inapelekana na story yako.
Kabisa kabisa kabisa.
Usikufe mora, Usikufe moyo, au sio?
Kufe moyo kabisa. Kabisa manze.
Ndio hiyo sasa. Tukiendelea, Eriko.
Tukiendelea hapo hapo AFCON. AFCON ndio imenihakikishia kwamba Salah hakuwa shida ndani ya Liverpool.
Kweli kweli kabisa.
Sio? Salah so far amepiga bao ngapi? Amecheza 4 matches na yuko na 4 goals na 1 assist. So hizi stats zinaonyesha Salah si problem pale Liverpool.
Yes, shida pale.
Yeah.
Na hiyo kitu pia sisi tuliongelea kabla hata ende AFCON.
Tuliongelea pia kabisa.
Tuliongelea tukisema tuko nyuma ya Salah.
Yes.
Tulisema pale Slot kuna vile wasikizani.
Kabisa. Ile squad yake kuna venye jajel, sio?
Kuna vile jajel. Na pia hii sasa ni kungoja kuona kama Salah atarudi first 11 ama bado atarudishwa bench.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Na kitu moja tulisema ni Salah si player wa kucheza wapi?
Ule sio bench.
Salah si wa bench, au sio?
Kabisa mzee.
Eriko, sasa tukiwa hiyo Manchester United. Manchester United, sisi wote tumeteta.
Ndio.
Na bado hapa kuna Roy Keane. Roy Keane tunamkumbuka?
Namjua kabisa.
Former captain wa Manchester United.
Kwa captain Roy Keane alikuwa holding midfielder.
Roy Keane ana blame mtu mmoja anaitwa Sir Alex Ferguson. Sir Alex Ferguson, Roy Keane anasema jo Sir Alex Ferguson ana hang pale Manchester United like a bad smell.
Kabisa.
Wewe unaonaje?
Nakubaliana na Roy Keane, mimi nakubaliana na Roy Keane. Tukipiga story tu about Manchester United, kuna time nilikwambia manze, Alex Ferguson ndio niko na heshima kwake juu na yeye tuliachieve mingi, lakini yeye pia ndio mmoja wa problem zenye zilianzia kwake.
Mimi problem naweza ya Sir Alex Ferguson ilikuwa moja tu, kuchagua coach.
Ndio hiyo sasa.
The chosen one.
Ndio hiyo sasa.
David Moyes.
Imagine Guardiola alikuwa free, Klopp alikuwa free.
Kweli kabisa.
Kama si Ferguson, mmoja wao si wawili angekuwa ndani ya Manchester. Na Man U haingehangaika.
Hiyo ni kweli. Ni kweli kabisa.
Haingehangaika hadi leo. Hizo ni miaka ngapi zimepita?
Ferguson alitoka Manchester United 2013. That's the last time Manchester United ilibeba Premier League.
13 years saizi. Sio?
13 years, kweli kabisa.
Bado tunahangaika.
Bado tunahangaika na Ferguson mwenyewe juzi juzi tu akasema hapa Manchester United iko na 10 to 11 more years kuja kubeba Premier League. Lakini sisi imenikufia moyo sababu Liverpool walingoja ngapi?
Liverpool walingoja mingi.
30.
Kweli kweli kweli.
30 years.
Lakini
Alafu Arsenal ndio hii mwaka wanabeba. This season naye Arsenal wanabeba. Lakini kabla this season Arsenal walibeba mwisho lini? Na Invincible.
24?
204. Invincible. Sawa sio?
22 years ago.
22 years ago.
Ndio.
Eriko. Mbona wachoka mapema hivi?
Umesema ngapi Ferguson?
10 to 11 more years.
10 to 11. Sasa hizi tushapiga 13 years.
So hiyo ndio itaenda 23 to 24 years.
Kwa shida yeye ndo alituingiza.
Aenda alituingiza kweli, sijakataa. Na pia kitu inanikasirisha sana na hii Manchester United ni hizi decisions zinamekiwa sahihi.
Kabisa man.
Juu unaona Amorim, Ratcliffe alisema atachapa ngapi?
3 years.
3 years. Bila kuguswa.
Atapewa 3 years afanye kazi.
Bila kuguswa, au sio?
Yes.
Amekaa
14 months.
14 months.
Yes.
Jamaa ameenda. Shida ni gani?
Amorim alicomplain. Juu anasema kuna interference katika role yake.
Kweli kabisa.
Yeye ni manager. Na tayari kuna Jason Wilcox pia, yeye pia kama ulisikia interview yake, Jason Wilcox anasema anajiona more of a manager. Unaona? Na tayari uko na manager. Wewe ni technical director. Mbona uingilie kazi ya manager? Mbona uanze kupatia manager instructions? Ati oh, cheza back four.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Unaona? So hapo ndo shida ilianzia. Hiyo interference. Kama huwezi niacha nifanye kazi yangu, ya nini niendelee?
Mbona niko hapa?
Acha niwaachie.
Na alisema I came to Manchester United as a manager.
Niwaachie.
Not as a coach, au sio?
Kabisa.
Na naona hiyo story ya manager hiyo ndio tumesaidia pia Arteta sana. Juu Arteta ako in full control.
In full control.
Pale Arsenal.
Kabisa.
Yeye ndiye ana identify player anataka.
Ndio.
Na yeye ndiye ana identify system anataka.
Ndio.
Yeye ndiye anaamua kila kitu. In fact, nyi wengine ni mimi nikisema hivi, nyi mfanye nini?
Mfanye.
Msikize, au sio?
Kabisa.
The same thing Pep anafanya pale Man City.
Kwanza huyo hata ndo usiseme. Huyo sasa.
Pep ni sana control.
Ule sasa ni dictator. Wenye yeye anataka ni hivyo.
Kweli kabisa.
Huwezi tofautiana naye yani.
Na kitu inanibamba na Pep na Arteta ni gani? Pep alichukua former Klopp assistant, sio?
Ndio.
Akamleta pale.
Anaitwa Pep Lijnders.
Pep Lijnders. Na bado akachukua Kolo Toure, former Liverpool player, au sio?
Kolo Toure pia. Kabisa.
Mbona Arteta amefanya the same thing? Arteta amechukua former United defender Gabriel Heinze.
Gabriel Heinze. Ndio.
Sasa hivi amechukua nani? Former coach wa Liverpool mwenye alicheza under Klopp.
wa throwing.
Alicheza under Klopp.
Si kucheza, coach.
Alikuwa coach under Klopp.
Under Klopp, eh. Yeye alikuwa sasa coach wa throwing.
Oh, Wa throw-ins tu.
Throw-ins tu. Yaani jo pale jo sha. Sha ameona sha.
Kwa hivyo wanakuambia Arsenal hawajaridhika na hii, kuna hii throwing wana
Bado hajaridhika. Yaani Arteta anataka kwenda, yaani ushasikia jo zote.
Ndio.
Sasa amechukua wa Klopp throw-ins. Mzee, yani ile jo mkizuba tu kidogo pa, mkizuba tu kidogo pa. Mzee, Manchester United wanalala.
Yes. Alafu juu kama unajua the next two games za Manchester United.
Najua tu kuna mamba mmoja mwenye atakuja tu discipline vibaya sana pale Old Trafford, anaitwa Manchester City. Manchester Derby.
Hiyo ni Manchester Derby. Game ngumu.
Kabisa.
Ya pili ni Arsenal. Ni pale ndani ya Emirates.
Hiyo ni 6 points imeenda.
Hiyo ni 6 points.
Arsenal waongeze 3 points ya kubeba na City waongeze 3 points ya kukimbiza Arsenal.
Kwa hivyo sisi tutazidi ku lag behind top 4, yani top 4 tutaiona. Kwa hivyo Champions League pia ni kama next season itakuwa noma.
Top 4 tutaiona. Champion na hata.
Itakuwa noma.
Champion kuna vile Manchester United itahata. Ratcliffe tayari ashaitwa clown na mafans wa Manchester United. Na mimi nachangia hiyo mbaya sana.
Actually, I think second.
Kuna hiyo protest kubwa sana.
Kuna hiyo protest ya mafans wamejiandaa, wako tayari.
Kweli kweli.
So acha protest ndio wase waache ufala.
Unajua Ratcliffe aliingia pale na uongo, hiyo ndio shida.
Kabisa kabisa.
Ratcliffe alisema anakuja kuchange.
Huo ni muongo. Muongo sana.
The Glazer family hiyo venye amekuwa kiran club anakuja Akaanza bai kuchuja wasee.
Kuchange.
Na akuja akachuja pia nani? Sir Alex Ferguson.
Kwa Ferguson si ati alichujwa atoke club. Ferguson unajua bado ana make decisions pale ndani ya Manchester.
Amna.
Bado anachangia, bado Ferguson bado kwa board ana contribute for decision making, unaona?
Zi.
Kenye ilifanyika ni jamaa aliona kuna wastage. Juu jamaa alikuwa analipwa do mingi.
Historia do.
Yeah. So huyu msee ali have kuzicut. But
So for Ferguson ni ku cut cost.
Cut cost, but pia behind the scene kuna do Ferguson anapata juu ako board. Kuna decision ana make pale vile.
Hiyo mbona sijaona?
Enda uangalie tu fiti.
Itabidi nitafute.
Ferguson bado akona influence pale ndani. Unaona? Si kwa ubaya Pararo. But me Ferguson tu angejiondoa tu completely, design ya Wenger venye alijiondoa.
Ewe.
Wenger alijiondoa akaenda akapata shughuli zingine anafanya. Wenger kwa FIFA saizi, si ndio?
Kwa FIFA.
Mbona mzae mbona kutoka tu?
Hata hii World Cup hii formation ya World Cup hii yeye na formation ya Champions League.
Ni yeye idea yake. Yes.
Hii ya table ni idea yake.
Yes. Tunaona sasa. Hizo ndio decision unafaa aende afanye huko hivyo, improve football. Atoke kwa hiyo club completely, completely yani. Si ati tunamkosea heshima. Unaona? But mimi na feel tu manze hafai kuwa hapo. Hata hao ma legends kwanza wananikatisia. Gary Neville, Roy Keane, Paul Scholes. Kwanza hiyo game ya Brighton, actually Paul Scholes alikuwa hapo hivyo na Ferguson na Nicky Butt. Walikuwa hapo hivyo hiyo game. Sijui amekuja kuangalia nini.
Sasa amekuja kuangalia former teammate.
Scholes amekuja kuangalia nini?
Fletcher ni former teammate. Unaona? Fletcher ni former player wa Ferguson. Niko amegrow pamoja. Because Fletcher, usisahau, Ferguson alichukua Fletcher akiwa only 18 years. Na yote akichukua Fletcher pia hiyo ndio the same age group ya Nicky Butt na nani? Na Paul Scholes.
Yes.
So wale wamegrow pamoja. Na usisahau ndio wasamalizia Manchester United na Ferguson wakiwa pamoja.
Pamoja.
So ile I think tu ilikuwa tu ile brotherhood support. Lakini tumeongelea Manchester sana, inahuzunisha.
Yes.
Tukiendelea.
Kuna news moja hapa hivi ilinishangaza sana manze. Ballon d'Or winner, the best player in the world kwa sasa ni nani?
Dembele.
Dembele. Kuna offer alipatiwa na PSG worth 30 million euros annually. Jamaa ameiturn down.
Anataka kwenda wapi?
Anataka apewe double juu yeye ndio the best player. Unaona?
Lakini Dembele ndiye akata hiyo do.
Yes.
Kuna timu inataka kweli?
Hakuna timu inamtaka. Ni jamaa amekata tu hiyo contract juu ameona hiyo ni pesa kidogo.
Pesa kidogo.
Yaani namkosea heshima. Inafaa apatiwe zaidi ya hiyo. So sasa nikupatie hesabu kidogo tu hapa. Unajua hiyo do 30 million euros imechange into Kenyan shillings. Inamaanisha huyu jamaa atakuwa anakula 4.5 billion kwa mwaka.
Hao vijana kula pesa mingi bwana.
Hiyo ni 4.5 billion Kwa mwaka.
kwa mwaka.
Billion, Kenyan shilling billion kwa mwaka.
Ya mwana kidogo.
Jamaa ameona ni kidogo.
Kidogo.
Kwa mwezi huyu jamaa alikuwa anakula 375 million Kenyan shillings.
Wachia hapo.
Lakini jamaa anasema ni kidogo.
Wachia hapo. Wachia hapo.
Ni tamaa ama ni nini bana?
Hiyo ni tamaa. Hiyo ni tamaa.
Si ni tamaa?
Hiyo ni tamaa.
Hii ni tamaa bana.
Jamaa anacheka kwa level za kina Mbappe. Sikatai, ndio wewe ndio umeshinda.
Lakini bado hajafika level.
Hajafika level ya Mbappe bana.
Hajafika level.
So hii ukiangalia hii tamaa, PSG itaamua wasirenew contract.
Ah, definitely wataamua si renew contract. Usisahau pia ni jamaa yuko kula mainjury.
Sana sana.
Kula mainjury sana.
Na umse definitely PSG wakikuachilia, timu gani nyingine itakuchukua?
Hakuna.
Kama wages zako ziko hivi.
Juu do yake ni mob.
Do ni mingi.
Do yake ni mob.
Eh, manzi.
Hapo sawa.
Soma player wache tamaa bana. Transfers kiasi zinasemaje, Pararo?
Transfers kidogo ni transfer poa kubwa, but pia ni huzuni kwa Manchester United ni ya Semenyo.
Semenyo, yes.
Semenyo alienda Man City release clause ya 65 million.
Kabisa.
Na aliingia hivi kama pia ameweka bao.
Aliingia game yake ya kwanza Piga bao na assist pia.
Akaweka bao. Alipiga mtu. Na walipiga mtu ngapi?
10. 10-1.
10-1.
Man City hawataki mchezo.
Mzee, 10-1. Hiyo game niliona hadi Pep alikuwa amekaa tu sasa anaangalia tu. Yaani sasa ile hata za coach. Ile alikuwa amekaa tu anaangalia tu.
Noma sana. So nafaa ujiulize maswali. Manchester United wamesema January hawatasign.
Hawatasign. Wamefunga pia mlango for any outgoing, which ni poa for Mainoo. Mainoo atapata chance. Kama hiyo game ya Brighton alipata chance. Wacha tuone hii weekend pia kama atapata chance. Juu the more anacheza, the more confidence itarudi. Na pia ile position yake natural. So at least wacha acheze cheze.
Okay. Transfer nyingine imehappen ni Joao Cancelo. Unaona ameenda pande za Barcelona kule na ameenda on loan kutoka Al Hilal.
Si alikuwa City kwanza?
Yeah, alikuwa City. Sasa alitoka City.
Alitoka City.
Yeah, akaenda Al Hilal. Sasa ndo ametoka Al Hilal amekuja Barcelona on loan. So hii ni signing nzuri sana ya Barcelona. Na ile ukiangalia ile playing style ya Barcelona itaingiana nayo sana sana.
Na hiyo loan kuna deal ya kumbuy ama?
Sasa hii tu ni wanasema loan But obviously akimpress najua permanent deal itafanyika.
Ya vile. Kweli kabisa.
Tumeongelea Barcelona. Kumbuka Barcelona pia kulikuwa na finali actually. El Clasico final ya Super Cup.
By the way, El Clasico. Kweli kabisa.
Na Barcelona walishinda 3-2 hiyo game.
Barcelona hii season wamechapa Real Madrid. Home away, home away, home away.
Kuna moja Real alishinda. Kuna Real walishinda.
Real wamechapa Barcelona?
Eh, Real walishinda home.
Ilikuwa ni La Liga?
Yeah, first leg, first leg, first leg. This season wamepatana mara mbili. Kuna hiyo yenye Real walishinda ya kwanza, I think 2-1. Yenye mpaka kina Vinicius akaambia Yamal aache kuongea sana. Unakumbuka?
Ah, nakumbuka hiyo beef, nakumbuka hiyo beef.
Eh, kulikuwa na hiyo beef hapo ilitokea. Lakini hii finali ya Super Cup Yamal ametoka, amekuwa on top sasa this time round.
Barcelona ilishinda. Lakini bado moja.
Eh, bado moja sasa hii ya nini sasa?
Return leg, La Liga.
Return leg ya Liga, yes. Yes.
Hapo sawa. Ah, hiyo kwa smart.
Yes.
Na hapo hapo Barcelona nimeona hawako so sure kama Rashi atabaki.
Wako sure, Pararo.
Ah, nimeona wako sure sana.
Si so far wako impressed na development yake.
Ndio, lakini hawaja confirm.
Bado haja confirm, but nilisoma mahali kwamba wako impressed na wanaweza taka waendelee naye. So sasa tutaona, najua Barcelona ni wagumu kutoa do saizi.
Ni wagumu kutoa Ni wagumu kutoa do kweli.
Kwa sasa. Kuna enzi walikuwa na mwaga kumwaga.
Eh, wakati wa kina Philippe Coutinho. Coutinho, Dembele pia.
Dembele pia. Walimwaga do. No.
Walimwaga mwaga do, walimwaga do sana.
Sana, sana. Actually na hiyo ndio ilifanya wakaanza kustruggle financially, unaona?
Eh, kwa walitumia do vibaya.
Yeah, kabisa kabisa.
Hapo sawa. Iko sijui tunamalizia ama inakuwaje?
Yes, tumalizie, acha tupatie ni fixtures Premier League wenye zitakuwa hii weekend. Game kubwa itakuwa early kick off. Tumetu Super Saturday, si ndio? Manchester United versus Man City.
Hiyo game mbona imekuwa mapema hivyo jo mzee?
Mapema sana.
Eh, ni jo inafaa hiyo kile masaa ya sherehe ile. Masaa ya sherehe. Ehe. Hiyo game saa ngapi?
Saa 9:30.
Eh, hiyo yenyewe kweli. Hiyo itafungua weekend.
Fungua weekend, sio? Prediction.
Man City wanachapa mtu.
Cheki, Mbeumo, Amad amerudi.
Lakini sasa shida ni coach. Si Amorim mzee.
Defense ya Man City pia iko open saizi. Dias ako na injury, Gvardiol injury. Huoni haikupatii hata hope?
Tuseme tu kidogo tu maybe ule legend atake ile ni bebeni, yani ile hii ni my biggest game. Unanipata?
Yeah.
Hii ni my biggest game, Tufanye kitu.
Tufanye kitu. Okay.
Na pia Manchester United maplayer wenyewe wanajua hawajakuwa wakiperform poa, waamue ah, wacha to go all out.
Okay.
Eh, hiyo maybe tu, lakini Pep anaangalia point 6, 6 points kuclose hiyo gap.
Kabisa.
Hiyo kuclose hiyo gap, na anajua the following game Manchester United wanapata nani? Arsenal. Na anajua definitely Man United wawezi taka kuona Arsenal wakibeba.
Kibeba.
So anaweza taka kutakia advantage, ndio sasa next game Man U iseme jo, tulilala Old Trafford ya Emirates jo, ya atakubali kulala.
Tujikaze. Okay.
Hiyo ni ile tu mentality tu.
Safi. Tukiendelea, Chelsea Atacheza na Brentford. Leeds versus Fulham. Liverpool Burnley, hiyo ni rahisi kwa Liverpool.
Rahisi rahisi.
Sunderland versus Crystal Palace. Spurs versus West Ham. Nottingham Forest versus Arsenal. Hiyo pia Si ngumu.
Forest Arsenal Wanapita nayo.
Si ngumu kwa Arsenal. Yeah. Sunday Wolves Newcastle. Newcastle actually wamerudi top 5, eh.
Though Wolves pia wamerudi.
Naona wameamka lakini Eh, wako mtaani.
Wanacheza poa, si Wolves wako mtaani? Itakuwa game ngumu in favor of Newcastle.
Newcastle, yeah. Aston Villa versus Everton, then Monday tunamalizia na Brighton versus Bournemouth.
Arsenal watabaki kileleni.
As expected, si ndio?
Hiyo expected.
Kabisa.
Man United City. United kwa ile mentality wanaweza upset City, but waki upset City jua imeenda. Arsenal wanapi?
Niko na imani kidogo.
Hiyo imani.
Mbeumo na Amad wanarudi na venye tuko home. I think hiyo game tutakuwa na a new manager boost. Ushaona hii kitu?
Bado.
New manager boost itatokea kwa hiyo game. So hiyo game niko na hope nayo. Manchester United itafanya kitu kwa hiyo game.
Sir Alex Ferguson, wewe ndio unapigiwaga simu na all the legends wakipewa job Manchester United. Fletcher alikupigia simu, wacha tuone hii simu nyingine kama itafanya kazi.
Kabisa.
Au sio?
Kabisa man.
Tumalize Rico.
Kabisa man. Bila kusahau sponsors wetu manzee ni tushinde.com. Kumbuka deposit yako pale haina tax. Free bets ni kibao na bonuses pia ziko pale kwa wingi, au sio?
Hapo sawa.
Ukiingia pale lazima utafurahia manzee.
Hao ndio wanafanya tuko hapa kila Friday tukiwaletea mambo, au sio?
Kabisa kabisa.
Patane tena next week.
Wakumbushe, Kumbusha kucheza lazima uwe miaka ngapi?
The same time. Ah, mfanya poa. Kucheza lazima uwe 18 and above na lazima ucheze safe na ucheze smart, au sio?
Kabisa manzee.
Kama kawa next week hapa hapa, Same place, same time.
Same place, same time.
Kwa channel gani, Eriko?
Triple P TV.
Ndio hiyo sasa.
Adios.
Hapo ni sherehe 24/7. Register sasa hivi kwa tushinde.com, deposit 49 bob na upate 2500 shillings welcome bonus na ujibambe kwa tushinde.com.